25 days sober today.
Auntie,
I'm celebrating, eh?
sasa
Ah, ah, wacha, ngoja. Today I'm 25 days sober. I feel amazing yani. Alafu leo taste buds zangu zimeniamua kunipeleka Somaliland. If you've been to Somali restaurants, if you love Somali food, unajua chakula yao mingi inakuanga mchele, spaghetti, nini. Sasa wakati nilikuwa naishi Mombasa, kuna restaurant ingine ilikuwa inaitangwa New People na bado inakuanga. Hata hii time nimekuwa Mombasa this year nilipita hapo nikakula. So hiyo hoteli inakuanga hapo bondeni. Hiyo hoteli inakuanga na chakula fulani inauzangwa 500, inaitwa quarter quarter. Hiyo quarter quarter inakuanga ni a bit of pasta, a bit of rice na nyama ya ngamia na chai ya ngamia. But now you know you have to get creative juu sasa surely ngamia natoa wapi huku Nairobi? So I did quarter quarter at home, a bit of pasta, a bit of rice and some chicken.
ati ngapi ya? Niache nikunywe.
I want to put myself to limits. Nakwambia sahii appetite yangu imerudi mbaya.
Wow,
Eh?
auntie, sasa umeweka hiyo mchele aje?
Awe tulia. Inakaa poa.
Eh.
Eh? Unajua, wacha nikuambie kitu moja kuhusu mlevi. Mlevi hakulangi. Mtu kama mimi time yenye nilikuwa nalewa, tuseme nilikuja jana usiku saa 7 nikiwa mlevi nikazima. Nikaamka saa 3. Nikiamka saa 3 nioge, ninataka kuchangamka na pesa juu obviously kama ulilewa last night huwezi kuwa ati leo umeamka na do. So ukiamka saa 3, by the time unakuja kuweka labda ukunywe kitu kama juice juu uko na hangi. By the time unakuja kurusha kitu kwa mdomo ni saa 8. Hiyo saa 8 unakula lunch na unashika jaba. So ukikula lunch ushike jaba, hiyo jaba utatema saa 5 na sasa hiyo unatemea kwa pub. So ukitemea kwa pub, labda mtu wa kugonga mayai apite ama mtura. So nilikuwa nimezoea kukula one meal per day. Alafu being that now I'm going to the gym, like my instructor told me I have to do a bit of changes in what I eat. Watu wameishi kuniambia mi ni kadogo, mnadhani mnaweza nipiga. Ngojeni ni bulk up. Anyway, karibuni quarter quarter. God bless this food in front of us. Amen.
Amen. Kwa jina la Yesu Kristo, amen.
Amen. This is made with love. Hata sitaki fork. Hamwezi elewa.
Faki natakanga ile anti ya hivi.
Perfecto. Ningekuwa si mi si Nduthi Rider, ningefungua restaurant. Na si kujisifu, lakini mtu yote mwenye ameonja chakula yangu anaweza testify.
Mtamu. Auntie.
By the way, hakuna kitu inaniudhingi kama mko mahali mko group of people, sasa hiyo wanabishana nani atapika, alafu mi najitolea kupika, sorry. Nikijitolea kupika, mtu ananiambia, "Mabeto, hukai kujua kupika." Unajua hiyo ni insult. Hata kama mi na advisingi watu nawaambia, unaona mkikuwa mahali group of people kama 10 people, mnaulizana nani atapika. Unaona ule mtu mwenye anajitoleanga wa kwanza, huyo msiwahi kubali awapikie. Huyo ni kierere anakuanga nayo. Huyo kuna msee ashai tutembelea mahali tukanunua kuku ya kienyeji, tukamwacha akipika, tukaenda local. By the time tunafika tunabuy pombe, tukirudi tukapata kuku kwa meza. Ni ngumu. Alafu ijakamuliwa mafuta juu kama mimi kuku yangu ya kienyeji napendanga naikamua mafuta kabisa, hiyo mafuta ya kuku, hata kama nitaikaanga tena nikaange tena. Kwambia tuliarisha wewe. Hey.
Auntie, kwa ile siku penye ile siku ile siku tulikulanga ile jogoo.
Siku gani wewe? Wapi?
Ile siku ikawa tamu.
Haikuwa tamu? Sasa unajua anti yako akiwa jikoni kila kitu inaendanga smooth. So nilikuwa nasema ukiona mko mahali watu wengi, huo mtu mwenye anajitoleanga kuwapikia wa kwanza msiwahi kubali. Huo ni kierere anakuanga nayo na show off mingi. Unaona ule mwenye unasikia labda ni be wake anambia, "Si babe tupikie." Anakataa, anasema, "Ah, mi babe mi sijui kupika, sitaki." Huyo unaona huyo sasa, huyo ndio chef wa bilai. Huyo sasa ndio anafaa wapikie, siwadanganyi. Huyo anaweza wapikia mshangae. Huh.
Wewe.
Anyway, see you in the next episode. Day 25 sober, Feeling amazing, feeling blessed. Lakini leo kajaba nayo lazima katashika.
Auntie, Nimeenda kuweka hivi kama.
Sasa ni nini Michael? Hebu kuja ukulie hapa kwa meza. Ndio maana sitakangi ukulie hapo kwa kiti.